الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
Kadhalika min sifat alfalsafia talawun wa taqlib at-talawun, kubadilika badilika, kubadilika badilika, wa taghyir almawaqif, taghyir almawaqif. Mtu anabadilika, leo ana jambo fulani, kesho ana jambo lingine, na kubadilisha mawqif. Hapa nitazungumza kwa uwazi kidogo ili baadhi ya watu wanielewe.
من علم توحيد وعلم حديثها تفسير
Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala
متهيئا للدرس
ni katika mashekhe mujaddidin bila khilafi baina ahli alilm, ambao mujaddiduna hao ambao alikuwa na wanafunzi ambao ni maulama pia, wanafunzi wake Sheikh Muqbil rahimahullah ambao ni maulama, ambao Sheikh Muqbil kabla ya kufa kwake aliwahusia watu wa Yemen wanapotokewa na tatizo linalohusu mambo yao wawarejee hawa, akawataja kwa majina, sawa, wawarejee hawa. Na Waislamu sehemu mbalimbali wakashikamana na hilo na hali hiyo. Panapotokea jambo walikuwa wanasikiliza maoni ya wale waliotajwa na Sheikh Muqbil, na hapa nawataja Sheikh Muqbil aliwataja Sheikh mmoja anaitwa Abul Hasan al-Ma'ribi, alimtaja Sheikh Yahya al-Hajuri, alimtaja Sheikh Muhammad bin Abdullah al-Imam, alimtaja Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya al-Bura'i, alimtaja Sheikh Muhammad bin Saleh al-Somali, alimtaja Sheikh Uthmani al-Dhamari, na alimtaja Sheikh Muqbil ibn Sheikh Abdurrahman al-Adani rahimahullah ta'ala. Akasema hawa ni maulama. Angalia taghayyur na talawun inakujaje. Hawa ni maulama. Inapotokea tatizo baina ya watu kuhusu dawa hapa Yemen, mnatakiwa muwarejee hawa, msikilize rai zao. Tulifanya hivyo wakati wa fitna ya bwana mmoja Abul Hasan, katika wao hawa kutokea fitna yake Waislamu wakafanya hivyo, wakawasikiliza wale wengine, mnasemaje kuhusu hili? Kadhalika kukatokea matatizo ya Sheikh Yahya, kadhalika watu wakafanya hivyo. Sasa hivi yametokea matatizo ambayo yameletwa na wale tunaozungumza kabla hapa. Tunazungumza nani? Mustawridul fitan. Matatizo hayo yametolewa na ndege kutoka Yemen, yameletwa wapi? Zanzibar, ambayo tunasema kwamba lam tunsar biha sunna wa lam tukassar biha bid'a. Yameletwa, haijanusurika sunna yoyote kupitia matatizo hayo, wala hakuna bid'a yoyote. Lam tughni wala tusminu min ju'. Yalipokuja yamekuja kuwagawa tu Waislamu. Kwa yakaletwa hayo matatizo. Yalipoletwa tuliwaambia mfano tu maneno yale yale. Okay, kwa nini tusifanye kama tulivyoamrishwa na Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, kwamba inapotokea matatizo tuwarejee hawa. Qallabu alhaqa'iq tamaman. Katika fitna zilizotangulia hawa walikuwa maulama, sasa hivi sio maulama. Mimi nasema Sheikh Rabi, unanitajia Burai. Ngoja, mbona wakati ule tulimzingatia huyu bwana al-Burai, tulimzingatia huyu al-Adani, tulimzingatia huyu al-Imam, au tulimzingatia Dhamari, kwamba hawa ni katika wanawachuoni, na tuliwalaumu baadhi ya wanawachuoni kwa kutowazingatia hawa wanawachuoni, na tuliandika baadhi ya rasail kwamba mbona nyinyi hamuwazingatii hawa wana, na mimi na sisi vile vile tukawa tunasema kwa nini tusiwazingatie hawa? Sheikh Rabi kasema unatuletea Burai. Sasa huko ndio at-talawun, huko ndio taklibu al-haqa'iq na al-mawaqif. Fulani atakapokuwa amekusapoti huyo ni shekhe, na siku akija kukhalifu yule alikuwa ni jahil tu, hajui chochote. Sasa moja katika mawili, ima ni jahil au ni shekhe, au wewe ndiyo jahil. Mwanadamu haondoshwi na elimu yake kwa sababu tu amekhalifu jambo fulani au amekosea. Innana maashara almuslimin umirna bi an nunzila an-nasa manazilahum.
Alim ataitwa alim, msomi. Akikosea anasema alimun akhta. Na talib ilm, mwanafunzi ataitwa talib ilm, hata akija kukuwafiki kweli kweli, akikutetea kwa nguvu, atakuwa talib ilm. Sio leo ni shekhe, kesho na nini yule bwana. Mwanzo ilikuwa Sheikh au al-akh al-Fadhil Abu Muawiya, baada ya kukhalifu yule Hassan Awadhi, ndio jina langu hilo hilo, ndio huyo huyo. Anaondosha ile al-akh al-Fadhil kwa sababu nimemkhalifu, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo tu. Kwa hiyo mukhalafa hauondoshi yule al-akh al-Fadhil, haondoshi ile elimu ambayo yule mtu anayo. Kwa taklibu al-mawaqif, mawqifu zako zisibadilike kwa sababu ya muwafaqa au kwa sababu ya mukhalafa.
حديثها تفسير زد
Wanawachuoni mara ngapi wametofautiana fi masail kathira. Mimi nilikuwa nasoma, nimesoma vitabu kama vitatu vinazungumzia tarjama ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Moja kimeandikwa na mwanafunzi wake Salimu Al-Hilali, kingine kimeandikwa na bwana mmoja aitwa Abdul Aziz As-Sadhani. Katika baadhi walioyataja ni ikhtilafu baina ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na al-Imam al-Allama At-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala. Ijapokuwa kimartaba ya ilm Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ni a'lam min al-Imam At-Tuwaijiri rahimahullah, lakini walizozana katika masail kadhaa, mfano suala la uso wa mwanamke ni uchi au sio uchi, kadhalika baadhi ya masala katika sala, mpaka kuandikiana rududu baina yao. Sasa bwana mwandishi wa kitabu Abdul Aziz As-Sadhan anasimulia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, fajaa zairan ila al-mamlaka al-arabiyya as-saudiya. Siku moja akaja na ziara katika mji wa mamlaka. Katika waliompokea alikuwa Sheikh nani? At-Tuwaijiri, ambao wanapigana rududu baina yao. Sasa wanasema sisi wanafunzi tukawa tunasubiria tuone wanawachuoni watapokeanaje. Tayari washaradiana baina yao katika rasail na vitabu kadhaa. Lakini anasema wallahi al-Imam Sheikh Tuwaijiri alimpokea Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na akalazimisha ni lazima akapate ghada, chakula cha mchana nyumbani kwake. Faajlasahu fi majlisihi al-khas, akamwambia akae katika kikao chake maalum, kiti chake maalum nyumbani. Wakana yasubu lahu al-qahwa, na akawa anamwendea kahawa. Hapo ndio wanaochuoni walivyokuwa. Al-ulama yakhtalifun wa yatazawarun, maulama wanatofautiana na wanatembeleana, kwa sababu muradi wa maulama katika kutofautiana kwao ni isabatul haq. Ndio maana Sheikh Al-Albani amekosolewa katika makosa, amekosolewa makosa 19 katika baadhi ya mambo ya sala. Hata Sheikh Bakr Abu Zaid ni katika watu ambao walimradi al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hii sifa ya sala ambayo sisi tunasomeshana, kuna baadhi ya mambo ambayo hakuyaona sahihi, akaandika risala la jadida fi sala, hakuna jambo jipya katika sala, kwamba Al-Albani ameleta mapya baadhi yake. La jadida fi sala, hakuna jipya katika mambo ya sala. Kwa malengo ya wanawachuoni katika wakati wa kukosoana ni Uislamu tu ubakie sahihi. Hakosoi shakhsia ya mtu, la, hamkosoi Al-Albani kwa sababu ni mzungu, wala hamtetei At-Tuwaijiri kwa sababu ni Msuudia mwenzake na ni Mwarabu, la. Haya mambo hayana dakhali. Wanakosoa tu kwa sababu Uislamu ubakie kuwa ni sahihi. Walihadha yakhtalifun wa yatazawarun, wanatofautiana na wanatembeleana. Lakini ikiwa sababu ya ikhtilaf ni umuru shakhsia, ulbisat libasa din, ikiwa ni mambo binafsi ambayo yamevalishwa mavazi ya dini, hapa sasa ndipo hakuna salamu wala kalamu, la salamu wala kalamu. Ukiuliza limadha, mmoja katika wao alafu hawana elimu kweli kweli hao. Juzi wawili, nitasimulia kisa cha wawili. Juzi nilikuta mmoja, nikamsalimia assalamu alaikum, akanyamaza. Mimi nikakasirika kama mwanadamu, nikamwambia shehe, upokee salamu yangu, mimi nimefikia daraja hiyo. Hakunijibu. Basi mbele kidogo nikawakuta watu wawili, akaniambia vipi bwana, yule apokee salamu bwana.
Ndio Uislamu huu, nikasema hivi, ndio Uislamu huu. Sasa kumbe lile neno akalisikia lile, ndio Uislamu huu. Wakati narudi akanambia, akaniita hivi, akanambia una fikra za kikhawarij. Kama kwa nini? Akanambia mbona umesema ndio Uislamu huu? Nikamwambia subhanallah, wewe ndio katika maduati wa falsafia, ndio unadai kwamba ni katika duati wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, unashindwa kutofautisha baina al-hukmu ala al-amil wal hukmu ala al-amal. Mimi sijasema ndio Muislamu huyu, nimesema ndio Uislamu huu. Sijui unaelewana? Kwa sababu kitendo kinaweza kukawa ni ukafiri, lakini anayetenda asiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd, msirejee baada yangu mimi mkawa makafiri, mkawa mnapigana nyinyi kwa nyinyi. Masahaba walipigana, hawakupigana? Kwa masahaba ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehukumu kitendo. Mimi nimesema ndio Uislamu huu, sijasema ndio Muislamu huyu. Kanita una fikra za kikhawarij. Sasa wewe ukiwa ndio elimu yako, wewe ndio shekhe ambaye huwezi kutofautisha baina al-amali wal-amil, utawafundisha nini wanafunzi wako zaidi ya fitna? Kwa kweli hakuna cha kuwafundisha. Huyo mmoja. Wa pili, tulikutana hivi, mimi huwa nawasalimia, nikamsalimia salamu alaikum, hawakuitikia, walikuwa wawili. Lakini akashindwa kustahimili, akaenda kumwambia jamaa ambaye anaongea na mimi, nimekutana jamaa akanisalimia leo. Sasa si ulikuwa ujibu shehe salamu? Kama umeamua kufanya ule mkata, kwani unaenda kumsimulia wana? Kwa hiyo ahlul ilm wanapotofautiana wanatembeleana, kwa sababu lengo lao wao sio shakhsia ya mtu. Na ndio maana wewe rejea utaona kwamba wakati Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen wako hai, hapakuwa na fitna kama leo baada ya kufa kwao. Angalia tu zama za wale wanaochuoni walipokuwa hai, hapakuwa na fitna nyingi kama leo baina ya Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa na fitna nyingi kwa sababu wanaruhusu vitu binafsi baina yao, baina yeye na rafiki yake, wanavivalisha mambo ya kidini, kisha yufarriquna biha ala alislam, kisha wanawatenga Waislamu kupitia mambo kama hayo. Kwa hii ni katika moja ya mambo hayo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naona wakati wa